Ni mambo.
Uko mzima?
Mimi mzima, vipi?
Ah, mimi niko poa. Uko wapi?
Niko hapa nyumbani, nataka nipandishe kule juu kwa rafiki yangu.
Aha, okay. Nilitamani upite nyumbani kidogo tupige hata stori mbili tatu, maana nimekumisi sana.
Kweli? Kwani hali unaishi wapi wewe?
Yeah, of course. Ah, mimi niko huku juu barabara ya Sano, nyumba namba 29.
Ah, okay.
Yeah.
Poa basi takuja.
Okay, nakusubiri.
Aya. Huyu naye.
Asanteni kwanza. Shoga zanguni nina ubuyu. Mnajua ubuyu?
We naye mtupe huo ubuyu jamani.
Yeah. Hey, eti tupe huo ubuyu. Mnapenda ubuyu? Mna vifua?
Changamka.
Hivyo vifua vinatosha?
Ndaswa tunakosaje tena? Hapana.
Mimi nimewaambia mna vifua.
Basi.
Unachelewesha mambo muda wote unatuambia sisi vifua vyenyewe.
Aya, sikilizeni sasa.
Tupe ubuyu.
Mnamjua yule nani anajiita Teacher Sam, sijui Sam Sam Sam. Hata vizuri.
Sasa Samuel rafiki yake na Ali.
Sana ni asimjua.
Huyo huyo. Kumbe wote mnamjua.
Wewe naye ndo wa kumuulizia.
Juzi sikakutana na Masela huko mtaani. Wacha mtwange ndugu yangu. Hiyo sura anayo sasa hivi. Hey, kapigwa vitasa ndugu yangu na simu kachukuliwa.
Yesu.
Kwa hiyo hapo wale mademu zake wote wanaojifanyaga oh baby sijui nini, yani sijui hata atampataje.
Subiri kwanza. Hapo hapo. Mimi mwenyewe nina yani sisi nina ugwadu, yani kuna kitu
Eti ugadi.
uko shuleni kwenye kashafukuzwa kisa kutongoza wanafunzi. Sasa wewe ni asipigwe, yani apigwe hata achome moto. Hizo tabia iishe.
Jamani amefika huko tena.
Sasa
Ana shida gani?
Kafukuzwa kazi.
kisa
Kisa ni sema
Jamani kosa hivi yuko tu mtaani anajitembeza sasa hivi.
ni mchumba wako nini, mbona unaumia? Tuambie shoga kama unamtaka.
Mimi labda akija kwangu nimchune tu aende.
hey, unamchuna nini?
Ngoja kwanza nikoe. Eti kumchuna. Kama sio ndio utaisha. Sasa unaenda kuchuna nini mtu kazi kafukuzwa, unachuna nini?
Ah, mimi naenda na wanaoenda jamani. Na hivi tena mmeshanipa taarifa zake. Mimi wala.
Kwanza makeup ishanishinda, mimi ishanitosha. Umalizie hapo unibane, nataka niondoke.
Unapoenda wapi leo?
Na nyie jambo la kuuliza, unamuuliza mtu mzima anaenda wapi?
Kwa kila siku ukwenda tu namwacha nani hapa?
Na bwanangu jamani ananihitaji.
Huyo bwana wa aina gani? Maanake kuna mabwana vishkwambi, kuna viswaswadu.
Ukute narudi kule kule kwa picha sawa.
Mimi kwa mnaniona mimi kutembea tisha sana. Mtaona baadaye nashushwa na kitu hapo ndinga.
Utasema.
Kwa ndinga gani shogangu au hizo Land Cruiser?
Nitakuja naye baadaye muone nachelewa mimi. Kwanza malizia basi unipake shoga yangu.
Dada tupambane.
Unataka bwana ana hela alafu akanione nipo hivi mwenzako nitaachia.
Nao wamezidi kila siku mitoko. Ah, kazi unamwachia nani?
Wewe unapendeza. Bila mitoko hii ningewaka au ningeongeza kitu hapa saluni.
Oho. Aya mama, katafute utuletee sie.
Malizia basi. Unataka unibanibani.
Odi.
Hey, Ana.
Oh wow.
Hey, wow.
Jamani.
Hey, mambo.
Poa.
Karibu kae.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Leo kwanza nimefurahi sana kukuona, kusema kweli. Yaani niko natamani kwa siku ya leo tumekaa mimi pamoja na wewe hapa tunakaa tunapiga story mbili tatu.
Mwenzako ulivyoniambia, ipo ndo huko nyumbani nimekumisi.
Yeah.
Niliogopa.
Unaogopa nini?
Kweli nijikaze kidogo, unajua for the first time ndo nafika hapo kwako sikuwahi before.
Yeah.
Kwa lazima uogope, and tumezoeana tu huko mtaani, barabarani, sijafika nyumbani kwako.
Yeah.
Kwa unajua Sometimes you have to take care kwa sababu ni risky.
Mm.
Unajua watu wengine sio wema
Ah, no. Sio kila mwanaume utakayemuona, labda mwanaume atakayekutongoza kwa sababu akikuita nyumbani kwake, labda anaweza akasema oh, kama anaweza akakukitia labda akasema tuna jambo fulani la kuweza kufanya, no. Ni tofauti.
Of course yes, umenionyesha heshima kwa kweli, kwa sababu wengine always wanatumia that chance kufanya vitu vyao ambavyo sio vizuri.
Mm. Mhm.
Mimi nimeshukuru kwanza umeniheshimu, hujaonyesha ujinga ujinga. So pazuri kweli.
Ah, mbona mimi naona pa kawaida tu. Maana mimi mwenyewe kuna baadhi ya vitu nataka niweze kuongeza ili pesa kung'aa zaidi.
Ila mimi nimepapenda. Alafu hivi kwa nini leo unajishughulisha na nini?
Ndio.
Mimi sijishughulishi na kitu cha aina yoyote. Ndio kwanza nimetoka kumaliza masomo yangu ya chuoni. Ila mzee kaniachia jukumu la kuweza kusimamia biashara yake. Basi.
Oh, ndo maana. Mbona una maisha?
Kuna vitu vya kawaida tu wana. Kweli.